Dullah Mbabe, tayari tumewasili Bukoba, tumewasili Kagera hapa. Pengine kwa wale mashabiki zako ambao walikuwa na hamu, watarajie kuona nini siku ya kesho?
Cha kwanza namshukuru Mungu. Cha pili napenda kuishukuru Pectime Media kwa jambo jema kuandaa mechi Bukoba. Cha tatu napenda kumshukuru Obi-Wan Pharmacy akitusapoti. Mimi nataka kusema tu Madam Maugo tarehe 26 mwezi wa 12 siku ya kesho ndio siku yake rasmi. Mara kwanza nilimvunja kiuno, hata nataka nimvunje shingo kabisa, yani biashara ishe.
Ngumi yako ni ipi wewe?
Mimi ngumi yangu ni yani mimi sina ngumi rasmi kama Mandonga. Mandonga na ngumi rasmi. Mara kwamba si pelesu pelesu, mara sugunyo. Lakini mimi namdunda Maugo. Yaani Maugo nitampiga kipigo ambacho hajawahi kupigwa. Mara kwanza nilimpiga uwanja wa Taifa hadi nikamvunja kiuno. Mimi naomba tu ndugu zangu wa Rorya, ndugu zangu, ndugu zetu wa Tanzania wote, lakini kwa siku ya kesho tarehe 26 nitakuwa nipo kazini. Mtanisamee kitachotokea kesho.
Tutegemee kuona KO.
Mapema sana. Mimi sijawahi kushinda kwa pointi. Yaani sijawahi kushinda kwa pointi kwa sababu kingeta katika box record mechi zaidi ya 30, zaidi ya mechi ya 40 na kitu ambazo nimeshinda zote knockout. Yaani nimeweza kuvunja rekodi ya Afrika nzima kwa kushinda knockout. Ni bondia bora mwenye knockout zake. Ni mimi Abdalla Pazi Dullah Mbabe, rais wa Mwananyamala, mfalme wa Kizaramo. Dingoka Ingo Dibwela Ingo. Tukutane Muleba.
Madam Maugo kasema anakuzikia Bukoba.
Unajua bwana, siku zote mpira unadunda kiso kwenye matope. Iwe kitenesi, iwe mpira karatasi, iwe gozi, yaani mpira wote unadunda kiso kwenye matope. Kwa hiyo mimi tope. Iye mpira akija atatulia.
Kwa hiyo andae ambulance mapema.
Hiyo Meja Semunyo hiyo kitu hiyo kwake kwenye uandaaji wake wa mechi, hakuna mechi yoyote aliyokosa kuweka ambulance. Kwa hiyo mimi na imani hata kesho pale. Hivi hospitali kuu hapa Bukoba inaitwaje? Inaitwaje? Government. Haya, tutakutana huko huko na Madam Maugo.